Kwenye sekta hii ya madini, unajua inaajiri watu wengi. Kumeibuka mtindo wa kuwatumikisha watoto wadogo wa umri wa kwenda shule, wakati nchi yetu, sera yetu ya elimu bure ni ya kumtaka mtoto wa Tanzania kwenda shule. Wale viongozi wa machimbo ya madini maeneo yote wafanye uhakiki wa wote wanaofanya shughuli za madini ni wale ambao wamepitiliza umri wa kwenda shule au wameshamaliza shule, lakini ana uwezo wa kutafakari na kujua nini kinaendelea. Kwa nini nasema haya? Kumeibuka tatizo la ukatili wa watoto, kuwatumikisha, kuwafanyisha kazi zaidi ya umri wao, lakini na vitendo vya hovyo pia vinafanywa watoto wetu kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ili mradi umeripoti juzi, moja kati ya ajenda yako ni kutokomeza ukatili wa watoto wadogo. Na tunapokwenda kwenye ukatili hatuishii kwa watoto wadogo tu, mpaka kwa wanawake. Na hizi tabia hizi za hovyo hovyo zinazoibuka sasa nazo zithibitiwe kupitia kamati yako ya ulinzi wa usalama. Fanyeni uchunguzi wa Watanzania, tushiriki katika kubaini haya mambo ya hovyo yanayoendelea kwenye maeneo ya watu wengi wengi. Mtoto wa Tanzania leo anatakiwa kwenda shule, na wewe kama Mtanzania, kila mtoto mwenye umri wa kwenda shule aje aende shule, hakikisha anakwenda shule. Unahakikisha vipi? Tambua anakotoka, wazazi wake. Nenda ulize maswali magumu kwa wazazi wake. Mtoto wa Tanzania, pamoja na kwamba umemzaa wewe, lakini kwenye elimu huyo ni lazima aende shule. Ni mwanao, lakini kwenye elimu lazima aende shule. Sio ukajisahau ukampa ng'ombe akachunge, sio ukajisahau ukampa ndizi aende kituo cha mabasi kuuza, usio ukajisahau ukamwajiri kumtumikisha. Huyo ni mtoto wa Tanzania, ana elimu na sheria ngumu kabisa, lazima aende shule, asome chekechea, shule ya msingi, aende sekondari mpaka form 6 bure. Na wasi wa Tanzania muendelee kujua kwamba mtoto huyo ni wako. Mke wa rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya ambaye ni Mama Salma alishatoa kauli mbinu muhimu nzuri ya mtoto wa mwenzio, mtoto wa mwenzio, mtoto wa mwenzio. Ukimwona anazagaa huko lazima ukereketwe, uulize kwa nini hujaenda shule, akupe sababu, chukua hatua. Hilo.
Nukta TV.